Tarehe 14 na 15 ya mwezi wa 4 2024, mkoa wa Katavi ulipokea mvua nyingi sana ambazo zilipelekea uharibifu katika miundombinu ya barabara. Katika eneo hili hapa tarehe 14 mvua ilikuwa ni kubwa sana kiasi kwamba maji yaliweza kupita juu ya barabara hii na yakapita juu ya daraja hili ambaye alipelekea uharibifu mkubwa sana katika eneo hili hapa, lakini kwa ujumla kwa mkoa mzima, ambao jumla ya gharama ambazo za awali tulifanya gharama kutambua gharama za matengenezo ya dharura ambayo tunahitaji ilikuwa ni bilioni 1.3. Taarifa tulipeleka makao makuu kwa haraka kabisa, tukaletewa fedha kwa ajili ya matengenezo ya dharura ambazo jumla mpaka sasa hivi tumeshapokea bilioni 1.1. Sisi kama mkoa wa Katavi kwa namna ya pekee kabisa kabisa tunashukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ameuwezesha mkoa wa Katavi kuweza kutupatia fedha hizo za matengenezo ya dharura. Lakini pia tunashukuru sana Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Innocent Bashungwa kwa namna ambavyo amefanya kwa uharaka sana kuhakikisha matengenezo ya barabara hizi yanakamilika. Lakini pia tunamshukuru Katibu Mkuu wa Wizara ya Ujenzi Engineer Aisha Salimu, Mtendaji Mkuu wa Wakala wa Barabara TANROADS kwa namna ambavyo wametuwezesha kuweza kufikia malengo na kurudisha huduma kwa watumiaji wote wa barabara ndani ya mkoa wa Katavi. Lakini pia tunapenda sana kutoa wito kwa watumiaji wote kwa ujumla wa barabara, pindi ambapo wanaona mvua kubwa zimenyesha, wawe na tahadhari kubwa sana namna ya uvukaji katika maeneo hayo. Unaweza ukafikiria kwamba hapa ni salama, kumbe kuna changamoto kubwa ambayo ikapelekea sasa we mwenyewe usalama wako ukawa mdogo na baadaye ikapelekea hata vifo kutokea.
Athari mojawapo iliyotokea ni barabara ya kwenda Karema, kutoka Kagwira kwenda Karema kilomita 12, barabara ilikatika kabisa na mawasiliano yalishindikana kila upande. Lakini pia tulipata athari kwenye daraja tulilosimama hapa la Misukumilo, daraja la Sitalike, daraja la Mirumba pamoja na daraja la Kilida. Ila tunaishukuru serikali ya Mama Samia kwa mwitikio wake wa haraka, maana walituitikia haraka tulipotoa ripoti, na pia tulipata fedha kwa ajili ya kurudishia hali ambayo hali ilirudi katika muda wake, hali ilirudi katika level ya kawaida baada ya siku 2 tu. Barabara zote ziendelea kupitika vizuri na wananchi waliendelea kufanya shughuli zao za kawaida katika mkoa wetu. Hivyo tunaishukuru sana serikali yetu kwa jinsi inavyotufanyia mambo kwa haraka.
Katika mvua za El Nino ambazo zilitokea mwaka huu, mkoa wetu ulipata maathiriko sehemu mbalimbali, lakini tuliwasilisha bajeti na mipango ya sehemu ambazo ziliathirika, tukapokea fedha ya kutosha, ambapo tulifanya marekebisho katika miundombinu yetu ya barabara na madaraja katika sehemu hizo, na sasa hivi inapitika yote bila shida. Lakini pia tumejipanga katika bajeti ya mwaka ujao wa fedha, fedha yote ambayo tutapokea tutaipeleka katika sehemu husika ili kuhakikisha mipango yote ambayo tumeipanga katika bajeti ya mwaka 24/25 inatekelezeka na miundombinu yote itapitika. Pia napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuleta fedha kwa wakati na kuhakikisha miundombinu ya mkoa wa Katavi inapitika na wananchi wake hawakwami sehemu yoyote.